Kwa majina naitwa James Kamau, and Jesus is my savior. Praise the Lord. I'm saved and born again this morning. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I want to thank a pastor. I want to thank also the elders of the church for this opportunity. I want to thank God also for this opportunity ambao nimepatiwa to come and share the word of God with you. Hallelujah. And I believe that God is going to speak to each one of you. Glory be to God. I believe ya kwamba the word of God, glory be to Jesus, litatenda kile ambacho Mungu amekusudia siku hii ya leo. Glory be to Jesus. Let us pray. Hallelujah. Baba wa rehema, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wetu na Baba wetu, tumekusanyika mara tena to hear your word this morning, Jehovah God Almighty. Thank you for this opportunity, everlasting Father. Twajikabidhi mikononi mwako Mungu wa Israeli. As I share your word, my Father, I pray Mungu wangu ukapate kuniwezesha tushiriki neno hili Mungu wa mbinguni, according to your will, my Father, in the mighty name of Jesus. And I want to pray even for the hearers of this word, wakapate kufunguka katika mioyo yao, wakapate kupokea neno hili Mungu wa rehema, neno hili likawe beneficial to each one of them, my Father, katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Sema amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jehovah. Oh, glory be to Jesus. Ningependa tukasome our Bibles in the book of Matthew, chapter number 15, verse 21. Glory be to Jesus. Matthew 15, verse 21. Hallelujah. Thank you, Jesus. Leaving that place, Jesus withdrew to the region of Tyre and Sidon. Hallelujah. A Canaanite woman from that vicinity came to him, crying out, "Lord, Son of David, have mercy on me. My daughter is suffering terribly from demon possession." Glory be to God. Jesus did not answer a word. So his disciples came to him and urged him, "Send her away, for she keeps crying out after us." Tuendelee. He answered, "I was sent only to the lost sheep of Israel." Tuendelee. The woman came and knelt before him. "Lord, help me," she said. Tuendelee. He replied, "It is not right to take the children's bread and toss it to their dogs." We continue. "Yes, Lord," she said, "but even the dogs eat the crumbs that fall from their master's table." Tuendelee. Then Jesus answered, "Woman, you have great faith. Your request is granted." And her daughter was healed from that very hour. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Oh my God. Glory be to Jesus. Hallelujah. I want to speak concerning about a cry of faith. Praise the name of the Lord. Hallelujah. I'm speaking about a cry of faith. Bwana Yesu asifiwe. Glory be to God. Biblia inatuambia ya kwamba Jesus went to a place called Tyre and Sidon. Bwana asifiwe. This was not actually, it was a neighboring place of Jerusalem. Bwana asifiwe. Haikuwa kule Israeli ndani, but it was a neighboring place of Jerusalem. Bwana Yesu asifiwe. And Jesus went to this place.
Bwana Yesu asifiwe. Yawezekana not many people had heard about Jesus in this place. Or many, yawezekana labda hakuna watu wengi ambao walikuwa wamesikia miujiza ya Yesu in Tyre and Sidon. Bwana Yesu asifiwe. But there was a woman ambaye Yesu alikutana naye mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. This woman, the Bible says, she was a Canaanite woman. Glory be to God. Hallelujah. She was a Canaanite woman. Hallelujah. And inside her heart, she had a cry. Bwana asifiwe. She had a cry kwa sababu ya her daughter. Bwana Yesu asifiwe. And when she saw Jesus, this lady akapaza sauti yake, akapaza kilio chake. Bwana asifiwe. Hallelujah. Glory be to God. She cried out, "Lord Jesus, have mercy upon me." Bwana Yesu asifiwe. She cried to Jesus. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yawezekana ya kwamba wewe umekuja hapa kwetu kanisani siku hii ya leo and you have a cry ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Yawezekana ya kwamba hupazi sauti kama huyu mama. Bwana asifiwe. Hallelujah. Labda hupazi sauti ambayo inasikika na watu, but you have a cry ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. This mama had a cry because of her daughter. Bwana asifiwe. Glory be to Jesus. Ninaamini ya kwamba kuna kilio kingi hata katika ndani ya kina mama ambao wanalilia their children. There are many women who are crying, who have a cry ndani ya mioyo yao because of their children, because of their sons. Praise the name of the Lord. Wanalilia Mungu kwa sababu ya jamii zao. Wengine wanalilia Mungu kwa sababu ya waume wao. Bwana asifiwe. Yawezekana huko mahali hapa you are cry, you have a cry inside moyo wako. Mungu anapotazama anajua kilio cha moyo wako. Bwana asifiwe. Glory be to God. Because our hearts are plain before God. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. This woman had a cry ndani ya moyo wake. Bwana asifiwe. Hata wakati huu as we speak, there is a cry even in the nation of Kenya. Bwana asifiwe. Kuna kilio kingi katika taifa letu. Ukienda in various parts of the country, utasikia kilio ambacho kiko ndani ya mioyo ya watu concerning maybe the economy, concerning kazi, concerning pesa, concerning jamii. Hallelujah. Kuna jamii zinalia. Hata ukifungulia runinga yako wakati mwingine, ni vigumu sana kukosa habari mahali ambapo kuko na kilio. Utakuta ya kwamba kuna jamii zinalia. Utakuta ya kwamba kuna watu wanalia because of one thing or another. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Oh my God. Lakini Bwana atukuzwe, ambaye husikia kilio cha watu wake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kwa sababu yeye husikia kilio cha watu wake. Bible says in Psalms 34, hallelujah, that God is close to the brokenhearted. Bwana Yesu asifiwe. He is close to those who are broken in spirit, to those who are crushed in spirit. Glory be to God. He is close to them. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. Na Bwana alipotazama huyu mama, Bwana asifiwe. Bwana akatazama huyu mama. Oh, glory be to God. Akamtazama huyu mama. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mama ambaye alikuwa na kilio ndani ya moyo wake because of her daughter. Oh, glory be to Jesus. Hallelujah. Oh my God. You have a responsibility. Wewe mama ambaye uko mahali hapa, you have a responsibility. Oh my God, to pray for your child. Kulilia mtoto wako. Bwana asifiwe. Wewe baba uliye mahali hapa, you have a responsibility. Glory be to God. Kuinua sauti kwa sababu ya mtoto wako. Bwana asifiwe. To our God. Praise the name of the Lord. Hallelujah. To whom are you directing your cry? Bwana asifiwe. Asante dada yetu. Glory be to God. To whom are you directing your cry? Hallelujah.
Wengine wanalia wakiita mama zao. Wengine wanalia wakiita baba zao. Oh my God. Wengine wanalia wakiita waume wao. Lakini wewe unalia ukimtazama nani? Bwana asifiwe. Wewe unalia ukimtazama nani? Kilio chako unakielekeza kwa nani? Bwana asifiwe. Wengine wanalia wakimtetesha kiongozi wetu katika taifa. Wengine wanalia wakielekeza kilio chao in different places. But whom are you crying to? Bwana asifiwe. Hallelujah. Whom are you directing your cry to? Glory be to God. Hallelujah. This woman had a revelation who Jesus is. Glory be to God. Even though she was a Canaanite woman. Bwana asifiwe. Even though she was not from Israel. Glory be to God. Even though she was not an Israelite or a Jew, she was a Canaanite, but she had a revelation of who Jesus was. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Even though she came from Tyre and Sidon, a place which was not in Jerusalem, she had a revelation of who Jesus was. Bwana Yesu asifiwe. May you have a revelation of who Jesus is. Bwana asifiwe. Hallelujah. May you have a revelation of who Jesus is. Bwana asifiwe. Wacha kilio chako wakati huku unaweza kuwa uko na kilio kikamuelekee Yesu. Bwana asifiwe. Usije ukaelekeza mahali kwingine. Wacha Yesu ukaelekeze kilio chako kwa Yesu. Bwana asifiwe. Hallelujah. This woman alitambua Yesu. Akamwambia, Son of David. Oh, glory be to God. Akamuita Bwana. Hallelujah. Even though she was a Canaanite woman, even though hakuwa amejuana na Bwana, even though she was not born again. Bwana asifiwe. She was not born again. Bwana asifiwe. Lakini alimtambua kama Bwana. Oh, glory be to Jesus. Even though she was not born again, even though she was not an Israelite, lakini alimtambua Yesu kama Bwana. Glory be to God. Alimtambua akamwambia, Son of David, have mercy on me. Bwana asifiwe. Alimtambua akamwambia, Lord, Son of David, have mercy on me. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. My daughter is terribly suffering from demon possession. Oh, glory be to Jesus. Hallelujah. Alitambua ya kwamba Yesu ako na uwezo wa kutoa mapepo. Bwana asifiwe. Alitambua ya kwamba Yesu alikuwa na uwezo wa kuyaondoa mapepo. Oh, glory be to God. Oh, hallelujah. Bwana asifiwe. She had not seen this. Hakuwa ameona mapepo yakitolewa pale Sidon. Hakuwa ameona mapepo yakitolewa pale Tyre and Sidon. Hallelujah. Lakini ninaamini alikuwa amesikia kuna mmoja ambaye anatoa mapepo pale Tyre, pale Yerusalemu. Glory be to God. Na akasikia habari zake ya kwamba amefika katika mji wake. Bwana Yesu asifiwe. Akasikia ya kwamba Yesu amefika katika ule mji. Bwana Yesu asifiwe. And she took that opportunity kumwendea Yesu for the sake of her daughter. Glory be to God. Hallelujah. Ni wakati wa kusimama kwa pengo kwa sababu ya watu wengine. Bwana asifiwe. Huyu mama aliamua kusimama katika pengo kwa sababu ya mtoto wake. Glory be to God. Hallelujah. Alisimama kwenye pengo kwa sababu ya mtoto wake. Oh, glory be to God. I want to challenge the mothers who are in this place. Ya kwamba it is time ukachukue hatua kwa sababu of your daughters. Ukachukue hatua kwa sababu of your sons. Oh, glory be to God. That you may intercede on behalf of your children. You may intercede on behalf of your sons. You may intercede on behalf of your children, of your families. Praise the name of the Lord. You have a responsibility of interceding for your families. You have a responsibility of interceding for your children. Oh, glory be to God. Hata wewe ambaye huna jamii, you have a responsibility, oh my God, of interceding kwa hiyo jamii ambayo umetoka. Bwana asifiwe. Hallelujah. This woman decided to come to Jesus kwa sababu ya mtoto wake. Bwana asifiwe.
She came to Jesus kwa sababu ya mtoto wake. And she was specific kwa ile hitaji alikuwa nalo. Bwana asifiwe. Hallelujah. Wakati unamwendea Yesu, glory be to God, wacha Yesu akaweze kujua ni shida gani ambayo uko nayo. Bwana asifiwe. Be specific to him. Bwana asifiwe. Unapomwendea. Bwana Yesu asifiwe. Oh, glory be to God. Wacha akaweze kujua ni nini unataka akaweze kukutendea. Bwana asifiwe. Yesu huyu mama akasema, my daughter is suffering terribly from demon possession. Oh my God. Hallelujah. Oh, glory be to Jesus. Kuna mashida ya kiroho. Oh, glory be to God. Ambaye ni Yesu peke yake anaweza kutatua. Bwana asifiwe. Ninaamini ya kwamba huyu mama alikuwa amejaribu kutatua shida ya mtoto wake, lakini haikuwezekana. Bwana asifiwe. Glory be to God. Kuna mashida ya kiroho ambayo huyu mama hangeweza kutatua. Bwana asifiwe. Hallelujah. Lakini Yesu peke yake ndiye angeweza kutatua mashida ya kiroho. Bwana asifiwe. Yawezekana ya kwamba wewe mama unaweza kutatua shida ya fees. Bwana asifiwe. Mtoto wako anaweza kukulilia kwa sababu anataka labda nguo ama anataka kitabu na ukaweza kumpatia. Bwana asifiwe. Lakini kuna mashida mengine yaweza kuwa ni shida ya kiroho. Glory be to God. Kama huyu mama mtoto wake alikuwa na shida ya kiroho, lakini hangeweza kuitatua. Glory be to God. Lakini alijua ya kwamba nitamwendea Yesu aliye na uwezo wa kuyatatua matatizo ya kiroho. Glory be to God. Aliye na uwezo wa kuyatatua magonjwa ya kiroho. Hallelujah. Glory be to Jesus. Hallelujah. Oh my God. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba in verse 23, glory be to God, ya kwamba Jesus did not answer a word. Praise the name of the Lord. Jesus did not answer a word. Wakati huyu mama alimwambia ya kwamba my girl is suffering from demon possession, Biblia inasema ya kwamba Jesus did not answer her a word. Praise the name of the Lord. Yawezekana uko mahali pale and maybe umekuwa ukimwambia Yesu mambo fulani, umekuwa ukimwambia Yesu shida yako, umekuwa ukiinua kilio chako kwa Yesu kwa muda mrefu. Glory be to God. Na inakaa ni kama Yesu hasemi jambo lolote, na inakaa ni kama Yesu he is silent. Oh, glory be to Jesus. Inakaa ni kama he is silent. Glory be to God. Inakaa ni kama hakuna majibu. Bwana asifiwe. Wakati mwingine kunakaa ni kama hakuna majibu. Wakati mwingine inakaa tunaomba ni kama hakuna majibu. Bwana asifiwe. I know unaweza kuwa uko katika hali kama ile. Unaweza kuwa katika hali kama ile at one time. Ya kwamba umekuwa ukiombea jambo fulani. Umekuwa trusting God for a certain issue. Na inakaa ni kama hakuna majibu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Inakaa ni kama there is no answer coming. Bwana asifiwe. Hallelujah. Sometimes inakaa ni kama mbingu imenyamaza. Bwana asifiwe. Na wewe unaendelea kuinua kilio chako mbele za Bwana na inakaa ni kama mbingu imenyamaza. Hallelujah. Oh, glory be to God. Hallelujah. I want to say ya kwamba faith, glory be to God. Hallelujah. Imani never gives up. Glory be to God. Imani never gives up. Praise the name of the Lord. Faith never gives up. Glory be to God. If you are a woman, a man of faith, faith never gives up. Praise the name of the Lord. Faith never gives up. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Biblia inasema ya kwamba hata huyu mama akamwambia Yesu, nilikuwa nimewaendea your disciples, the disciples of Jesus. They chased me away. Hallelujah. They had no solution for me. Bwana asifiwe. Yawezekana labda uliwaendea Wakristo wenzako, they had no solution for you. Bwana asifiwe. Yawezekana labda ulikuja hapa kanisani siku moja kutafuta msaada, but you did not find a solution concerning your problem. Bwana asifiwe. Hallelujah. Huyu mama alikuwa amewatembelea the disciples of Jesus And she had not found a solution. Even the disciples walikuwa wanamwambia Yesu, mwambie huyu mama aende. Mwambie huyu mama aende. She keeps crying to us. Oh my God. Hallelujah. Oh, glory be to God. She keeps crying unto us. Lakini Yesu hakumwambia aende. Bwana asifiwe. Even Jesus will not tell you to go away. Bwana asifiwe. Yesu hata kufukuza. Bwana asifiwe. Hallelujah. He is the solution to your problem. He is the solution to your cry. Bwana Yesu asifiwe. Even if the disciples of Jesus who are called upon, ambao walikuwa wanaandamana na Yesu kila wakati, even if they are going to tell you, wewe enda, hii shida yako inakaa ni kama haiwezekani, wewe enda, hii shida yako inakaa ni kama ni ngumu sana, hii shida yako hatuwezi, wewe enda. But Jesus will not turn you away. Glory be to God. I want to tell you that Jesus will respond. Glory be to God. I want to tell you that Jesus is not like a man. Glory be to God. He will respond to your situation. Bwana asifiwe. He will respond to your situation. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, Jesus will respond to your cry. Jesus will respond to your cry. Hallelujah. Oh, glory be to God.